Imebainishwa kuwa zaidi ya asilimia 80 ya wanafunzi wa Kitanzania wanaoenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi kupitia Global Education Link wanafanikiwa kutimiza malengo yao ya kielimu na kurudi nchini ili kuiendeleza nchi katika maendeleo kupitia taaluma zao. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, Bwana Abdul Malik Molel, wakati akizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi wanaotarajia kuelekea masomoni katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi katika kikao kilichofanyika makao makuu ya taasisi hiyo jijini Dar es Salaam, ikiwa lengo la kikao hicho ni kukabidhiwa nyaraka muhimu za kusafiria na kukamilisha mchakato wa vyuo wanavyoenda. Kupitia kikao hicho, amewakumbusha wanafunzi mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya safari na wakati wakiwa vyuoni.
Kadi ya manjano, chanjo. Tunachanja wao, serikali wanajua unapokwenda kwenye taifa jingine ni magonjwa yapi yanaweza kuwa ambukizi kwako. Sasa wanakukinga kwa kuchanja. Certificate of COVID-19 vaccination. Jamani, ndio ile Mama Samia alikuwa anatuhamasisha na yeye akawa kwanza kwenda kuchanja, si ndio? Usiache vyeti original. Kama ni result slip original chukua, lakini package yako ya vyeti vyote hakikisha umepiga photocopy, at least package ya photocopy mbili mbili uwe nazo. Usisahau kuchukua passport size. Ni lazima uwe na document kutoka TCU.
Miongoni mwa wazazi waliohudhuria katika kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Kikao hiki kilikuwa kinalenga kutuelimisha na kutupa maelezo ya ziada kuhusu watoto wetu wanaokwenda huko. Nimshukuru sana mtendaji mkuu kwa maelezo yake ambayo yamenisaidia sana, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya maswali na hayo maswali ameweza kuyafafanua na kuyajibu vizuri. Hapa nilipo nafurahi sana. Tanzania kama nchi pia inawatarajia waje wasaidie. Kwa mfano kijana wangu ambaye anaenda kusoma degree ya kwanza kuhusu pharmacy, tunategemea kwamba atawasaidia Watanzania katika mazingira ya kuugua. Teknolojia yetu bado tunahitaji vijana wengi wasome waje wasaidie Watanzania. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nalitazama hili swala kiinchi zaidi kuliko kifamilia. Kwa hiyo tunategemea kwamba vijana watakapomaliza, ikiwa ni pamoja na wakwangu, watamaliza kwa lengo la kuja kuwasaidia Watanzania kupunguza kama sio kuondoa kabisa matatizo mbalimbali yakiwepo ya kiafya na mengine ya aina hiyo.
Wanafunzi nao walieleza matarajio yao na mchakato mzima ulivyoenda, huku akifurahishwa na hatua ya wao kuagwa katika mahafali ya kimataifa yanayotarajiwa kufanyika Agosti 21 Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Tawagawia wanafunzi na wazazi wenu hapa ni graduation. Yaani tusijadili graduation siku tukigraduate. Tunajadili graduation kabla hatujaenda shule. Kwa mimi nitawapatia vitabu vya graduation. Kwa hiyo kwenye kikao hiki nitawakaribisha mshuhudie graduation za wenzenu ambao walienda nje wakamaliza kwa wakati, wamerudi nyumbani kama wazalendo, kama shukurani kwa wale ambao waliwalipia ada, walihangaika. Nyinyi njooni tu muwaone wanafurahi.
Tumealikwa kwenye graduation ya tarehe 21. Kwa kweli hilo ni jambo la heri, tunapata mwangaza kuona wanafunzi wenzetu wameweza kujitahidi mpaka kufikia malengo yao, na pia sisi tutapata ule mwanga wa kusoma kwa bidii ili na sisi tuje kuwa kama wao tukigraduate.
Mimi wazazi wangu ninachoahidi kwamba watakipata wanachokitegemea kwangu, ambacho ni ufaulu mzuri, pia sitowaangusha.
Nitasoma kwa umakini na nitaweza kugraduate na kuja kusaidia nchi yangu katika sekta ya afya.